Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja. Asante.
Ripoti za matukio ya kivita katika taifa la Ukraine zinazoendelea mpaka sasa hivi katika eneo la Zaporizhzhia. Maonyo yaliyoweza kutolewa na mamlaka ya Rais Vladimir Putin ikisisitiza Ukraine iache mara moja jeshi la Urusi kuhusika na makombora ambayo yaliweza kurushwa maeneo ya kinu cha nyuklia kinachopatikana Zaporizhzhia.
Kutuhumu
Hata hivyo, kwa kila ambacho kiliweza kuzungumziwa na DW kwa tarehe 7 ya mwezi wa 9 mwaka 2022. IAEA ambalo ni shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na kuzuia madhara ya nyuklia katika mataifa mbalimbali liliweza kuzungumza namna ambavyo liliweza kufanya uchunguzi katika maeneo ya kinu hicho na mwisho wa siku kugundua ya kwamba majeshi yote mawili ya taifa la Urusi pamoja na Ukraine yanahusika moja kwa moja kufanya mashambulizi katika maeneo hayo na kuyataka jeshi ya Urusi yaweze kutoka na kuweza kurudi makwao ambapo ni Urusi yenyewe. Mimi naitwa Laban Jafet Mkanda. Bye bye mpaka wakati mwingine, kwaheri.